MamboMseto, Mambo Moto.
Huwa na enjoy sana kumfanyia interview Rufftone kwa sababu huwa anacheka sana.
Kwani na leo mpaka Flash utaniwekea instrumental nipigie wife yangu hapa freestyle ya love song.
Kwa sababu eti sawa, takupatia kabisa.
Usicheze bana. Kwa nini unapenda kucheka Rufftone akiwa kwenye studio? Kwa nini bana?
Okay, mimi namjua kama mtu mmoja funny sana eh? Rufftone Krystal, wewe ni huyu ni mume wako. Na wewe ni mkimya, yeye ni mtu mmoja yuko kila mahali na anaongea sana.
Yeah. Sana.
Wanasema kwamba kama ulivyosema kwamba vitu ambavyo vinatofautiana ndio huwa vinaishia kwa pamoja eh?
Kabisa.
Like terms like zinaitwa like zina attract, zina repel.
Unlike poles attract. Like zina repel.
Sasa kuna vitu gani ambavyo hatujui kuhusiana na huyu jamaa mbali na ucheshi ambao yuko nao? What is the other thing ambao hatujui? The good things kwanza.
The good things.
What makes him stand out as a husband?
Is very helpful.
Hata jikoni? Anaingia jikoni?
Kuna wakati nitakaa chini atapika kila kitu mpaka aniandalie, aniletee nile, kwa sababu wakati mwingine nimechoka.
Anakupiga?
Atapika kila kitu, ni ile tu nikirudi jikoni nitashangaa. Lakini wakati mwingine pia ni atanioshea hata vyombo, yani very supportive.
Oh really? Rufftone anaosha vyombo?
Atanioshea kabisa.
Bila ngoja, bila kulalamika, ile by choice, yani kwamba anafanya kwa upendo.
Kuna wakati anaweza amka hata kabla niamke, na labda nilikuwa nimechoka jana usiku, nakuja napata amenisafishia kila kitu nikiingia jikoni.
Oh really?
Ai!
That is one. Kingine ambacho kinamfanya a stand out. Nataka tu vitatu, sitaki mob.
Flash amedua.
Kwa sababu haoshagi.
Really?
Ehe. Kingine?
Well, secondly, he's very, ndasemaje? Huwa hamind kunishika mkono.
Mbele za watu.
Tukiona TV lazima nimsongee karibu. Yani, yeah.
Mkiwa nyumbani. How many years now kwenye marriage?
6 years now.
6 years, but inakuwa fresh.
Yes. Unajua pia mimi
Yani anakaa anazidisha. Watu wengine miaka 6 wanaanza kukaa mbali, mwingine anaangalia TV akiwa huko, mwingine akiwa
hiyo sasa kusema ukweli as a woman, ni kitu yenye na value.
Yeah. Oh.
Kwa sababu he is very very warm. Yani ushajua, najua watu wenye wanasema ai bwanangu nikimsongea kila saa nika sasa yeye hata nikikaa pale ananiambia kuja ukae hapa unafanya nini pale, na ni every day kila siku unajua.
Anajitenga. Oh really? Kila siku?
Sasa hata kama mko na kama mme disagree on something it lasts for long cause something is extremely off, unajua. So I think hiyo ni part of the reason yenye inatusaidia kwa marriage, cause mta disagree here and there, lakini cause mshazoea.
Wow. Aha. Kukaa pamoja, mnasuluhisha haraka.
Na unajua mi naweza taka na yeye labda hataki, na unajua kama if the man is not cooperating huwezi mforce, but yeye akikuita there is a way inakuguza moyo kama mwanamke.
Hataki. Aha. That's very good.
Yes.
Huwa ana jam?
Yeah, ana jam.
Akijam yeye hufanya nini? Rufftone akiwa amekasirika kabisa, sasa anafanya vitu gani?
Sasa unamjua anaongea, sasa ataongea kabisa.
Ama kitu kitu?
Sasa kama amekasirika, ai ataongea kabisa mpaka utatry your best asikasirike. Kwa sababu pia he's human, akijam ai hutataka kumjamisha.
Okay, tuje kwako Rufftone kabla hujaenda kusikiza jukwaa. The good things, 3 only ambazo zinamfanya Krystal awe outstanding kama mke.
Kama mke wangu, jambo la kwanza nitaweza sema nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Katika kizazi hiki, sidhani kama unaweza ukapata msichana ameenda mpaka university alafu anakuja anasema baada ya ndoa mshaanza kupata mmejaliwa na familia, aseme yeye atakaa nyumbani mpaka watoto wasonge alafu ndio kisha baadaye arudi jukwani.
Sacrifice.
Basi hiyo kujitolea. Akaamua kusacrifice career yake. Unasikia tulikutana kwenye studio na wimbo mmoja ukachukua mwaka mmoja kwa sababu ilikuwa inaenda kwa harusi. Sasa lakini baada ya
Wewe hiyo ni record by the way.
harusi
It's record, hiyo ni record.
World unafaa uingie kwa Guinness Book of Records.
ni world record.
Kingine? Kingine?
Ndio hiyo sasa. Sasa baada hapo ameacha career yake kwa sababu ya familia. Hiyo namheshimu sana kwa hiyo. Mapishi bana. Jamaa. Unajua Mluya, not every man, every Luya, the way to a Luya man is into the intestines. Sasa mimi nakwambia machopochopo, mapochopocho ama ndio nini?
Sio chopo chopo. Wewe acha kuharibu Kiswahili basi.
Ni mapochopocho.
Sema pocho pocho.
Pocho pocho.
Asante.
Basi pale kwenye wapochopocho, nakwambia. Bana dada kabarikiwa bana kwa mankuli bana.
Anajua.
Yaani unapata tu ni mchele ama ni wali wa kawaida, lakini ataweka flavor fulani pale, coconut kidogo, ukae hivi bana unasikia ile nyingine inaitwa nini ile tulinunua juzi, inaitwa ile chumvi ya Rufftone.
Una panic tu. Chumvi ya Rufftone.
Inaitwa nini spice nilibuy ukasema ni poa?
Oh, Mother Curry.
Madhakari.
I see.
Ushasikia kai wewe? Ama unajua tu mjomba kari wewe?
Nimepanda. Ah, sijui yoyote.
Sasa kuna madhakari.
Okay, kingine mbali na upishi?
Mapenzi pia anajua kupenda mume.
Aha, anakutunza vizuri kama mume wako.
Anajua ananitunza vyema kama mume wangu, ananiangalia vizuri, ni msafi, hapendi uchafu, anajua kuangalia kwenye macho kukasirika, kutuliza, anajua kumbuka birthday yako, anajua kabisa kabisa kukufurahia mbele ya watu na hata mbali na watu.
Okay. Aha. Ah. I see.
Kwa hivyo niendelee nisiendelee?
Ngoja, msikilizaji, kama unasikiza na upo kwenye ndoa, nafikiri kuna vitu viwili vitatu umeweza kujifunza, labda ukichukua vinaweza kukusaidia. Hilo swala la kwamba mpenzi wako mmekaa naye nyumbani, lakini hata mkiangalia TV mtaka awe karibu nawe, cuddling, mweke karibu nawe, muonyeshe kwamba yeye ni wako na wewe ni wake. It's very very important. Lakini vitu ambavyo yani ni kero lake ambayo inakukera sana, ambayo yuko nayo Rufftone. Moja ni
Moja niseme sijui ni hiyo jina, kuna disorganization fulani, akitoa kitu mahali hawezi rudisha kwenye ametoa, mpaka mtakosana kwa sababu hataki tu kurudisha kwenye inafaa kurudishwa.
Rough. Rough.
Hiyo sijui nitafanya, nimejaribu.
Rough.
Namba 2, hana vile ana, ukitoka naye lazima umfuate uhakikishe ndio mshipi, ndio kiatu, ndio hizo socks.
Ah.
Ukidelay tu yenye atashika tu kwa mikono yake ndio atavaa.
Oh.
Ukifuatana naye huko mbele unamwambia tuambia hapana, hapana, nimechelewa. Sasa wakati mwingine hapana, sasa yani hata kama usipoangalia utapata ameenda bila.
Anavaa nguo bila kupanga. Mshipi anavaa kiunoni kwenye shingo ama
Sasa mpaka ukue tu kwa mlango kabla atoke, make sure umeconfirm socks amevaa zinafanana, amevaa saa zingine amepande.
kini. Wakisha iko smart. Socks za kufanana.
Nina.
Manake anavaa socks moja ya yellow nyingine ya pink.
You have to pair them to make sure aziko inside out. Yani ukimpea inside out atavaa inside out.
Okay.
So mpaka make sure umeipendua, yani kama ni nywele kama wacha tu.
It's been years amekuwa na hizi tabia, but you still together. Na bado yani kuna watu ambao wanapitia kwenye mahusiano lakini changamoto ya mpenzi wake labda inamfanya hata amtenge.
Yes.
How have you been able to cope na yeye na hizo hizo changamoto zake na weaknesses zake?
Because I think wacha niseme mi nikimeet Raf alikuwa so different from me. So different to an extent it was so interesting that so kenye kimenimake ni baki pale ni kwa sababu I think nilimuaccept hivyo, nilimitakiwa hivyo. So nikimpata akiwa disorganize, what was to give me pride ni nikimorganize, unaona?
Aha.
Sasa nikiona nakapoa na ninajua what it has taken, there is a way niko na hiyo grace. Ama nikitaka kama tuseme anapenda kujiosha, ako na mashine ya kuosha gari. Sasa nikimwambia airudishe kwenye amekata kurudisha, inabidi tukae chini to have conversation to agree. Juu ukimwambia tu kumwambia na usitake seriously, utakasirika kwa sababu hatarudisha.
Hata irudisha. Rufftone, mimi sitakuuliza ati mambo ya weakness zake. Shida ni nini? Mbona unavaa socks moja ya yellow nyingine ya pink ama why are you disorganized sometimes?
Simba Marara. Yaani simba wa msitu.
What is the problem?
Mimi nimelelewa kijijini. Na tulikuwa tunaishi, wewe unajua kuna wakati tuliishi kwa nyumba ya nyasi tukichunga mbuzi mimi na kakangu Daddy Owen. Na pale hatuko na vitu vingi. Unatoka tu unatafuta pengine kamba ya mbuzi iko wapi, fimbo utaitoa msitu. Kitu ya maana pale ilikuwa tu ni kamba na mbuzi.
Aha.
Mambo mengine kama sijui kuoga, sijui kusugua meno, sijui mambo mengi, hizo zilikuwa
Ni luxury.
pengine kama ni birthday. Lakini kawaida ilikuwa balaa.
Okay. Tuje kwenye changamoto moja ambayo ipo kwa wanandoa wengi sana.
Naam.
Simu za mkononi zinakuwa changamoto sana.
Naam. Naam.
Unakuta kwamba oh, akiwa na simu unaficha ama kuna baadhi ya nini hutaki aone. How is it for you guys? Uko na simu yake ya mkononi huwa anaiweka open ama ni mtu wa kuficha ficha? Kuwa mkweli.
Mi nitasema ukweli, tangu ni meet Raf, simu yangu ni yake na yake ni yangu. Hakuna password, hakuna Yani hakuna, unaona hata sahii anatumia simu yangu.
Ah. Oh, nice.
So hiyo ijai kuwa hiyo for all our years.
Haijawahi kuwa changamoto. That's amazing.
Na hujasema M-Pesa pin.
Pia
Na yani anything Kila kitu mi najua kila kitu nitaoperate simu yake, hata kama amelala na need kufanya kitu nitafanya na hakuna issue.
kila kitu. Okay. I want you to talk to this person who is in a relationship. Yupo kwenye ndoa ama yupo kwenye uchumba. Nataka neno moja la advice na pia Rufftone uweze kutoa ushauri mmoja kwa watu ambao wapo kwenye ndoa. Tukianza na Krystal.
Kenye mi najua na imework kwangu kwa maisha yangu na kwa ndoa yangu ni ati mimi nimelearn kuomba sana.
Prayer.
Yes. In fact hata sijui kama inaweza work bila prayer.
Okay.
Yeah. So yani kwa sababu marriage God ndio alicreate.
Prayer.
So yeye ndio anai understand how two people wanakam pamoja, bado ni mystery. It cannot even be understood. So unarudisha kwa maker, atakuonyesha vile utaihandle. Juu wewe mwenyewe your own wisdom utalemewa even at some point.
Hauwezi. Hauwezi. Kwa ufupi, Rufftone, ushauri wako kwa wanandoa na walio kwenye uchumba?
Nimefurahi sana vile amezungumzia juu ya inaitwa nini, ndoa, maombi. Amezungumzia maombi. Lakini mimi nitasema kama msee wa mtaa. Msee wa mtaa, kitu moja nimejifundisha na story ya ndoa. Mi am a heads on guy. Napenda nikikuja kama ni mahali na dominate. Mimi sijui kufanya hata kwa muziki yangu ama wapi, napenda kudominate sana. Lakini nilikuja kugundua Mungu aliweka ndoa tofauti sana. Utapata msichana kama huyu sasa, hata kwa miaka ni mchanga sana. Na pia ni fragile. Bible inasema that the fragile vessels. Kitu nilikuja kugundua, hauona miaka 7 mbele leo, lakini mwanaume anaangalia tu sasa. Kuna mambo mengi ashaniambia, huyu Tuva chungana naye. Naka, Tuva best.
Of course hapo nadanganya.
Na pale mfano tu. Achana na huyu Tuva, huyu Tuva hapana, achana na. Mimi kwa Tuva best yangu. Baada ya miaka 5 6. Nagundua kumbe mkwangu alikuwa ananiambia ukweli. Ukweli, lakini mimi
Huwa anaona vitu kwa mbali,
kwa mbali. Utaweza pata tu anakupatia ushauri, pengine hata kwa sauti yake hiyo nyembamba, hata pengine ukiona amekazana na kitu sana mahali, hapo kuna sababu.
Kuna jambo. Okay.
Hiyo ni kitu na ni ngumu kwa sababu unapata mara mingi unaona ni kama anakukazia.
Lakini ameona mbali, ameona kitu ambacho wewe huoni.
Hiyo ni kitu nimeona.
Wacha niwape nafasi wasikilizaji waweze kusikiza kazi mpya kabisa ambayo imefanya. Hebu umeshirikiana na umemweka mpenzi wako ndani.
Ndiyo, nimeshirikiana na mume wangu, mpenzi wangu anaitwa Mr. Iggy Iggy, ambaye alinifunza kila kitu kwa mziki, hata kumove kwa stage.
Nice.
Na pia my friend, rafiki yangu anaitwa Asana, mke wake Busy B.
Okay.
Tulifanya wimbo pamoja.
Alright, msikilizaji, stand by, tunakwenda kusikiliza wimbo.